Bwana, hatimaye bwana, mambo yamejibu, mambo yametiki. Huyo ni Jux pamoja na mkewe Priscilla tayari kabisa kama mnavyoona mtazamaji. Jux aliamua kushare picha hiyo mtazamaji. Jux aliamua kushare kwa mafansi na ndugu zake wote waweze kuona kwamba tayari kabisa mambo yamejibu. Jux aliandika anasema kwamba mom and dad, kwamba mama na baba tayari kabisa mambo yako full, na akasema kwamba blessed, grateful, thankful. Yani mwamba nashukuru sana kwa maana mambo yamejibu, na kwamba wengi mnafahamu kabisa kwamba Jux na Priscilla walifunga ndoa mwaka huu. Nadhani wengi mliona kabisa walifunga ndoa mwaka huu, na mshenga alikuwa ni Diamond Platnumz kuanzia Nigeria. Diamond alikuwa na Jux kama mshenga ama friend wa Jux, alienda kumwakilisha Jux Nigeria kwa ajili ya hiyo zoezi zima la kufunga ndoa. Lakini pia hapa Dar es Salaam ndoa ilifungwa fresh na party zikaenda fresh kabisa, na kila mtu aliona kabisa mambo yalivyokwenda. Wakwe wa Jux walikuwa na wako happy kwa ajili ya kusherehekea hiyo siku muhimu kabisa ya binti yao kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na Jux. Na pia kuna jamaa moja alicomment akisema kwamba hivi Vanessa Mdee anaonaje hili baada ya Jux kama hivi tayari kabisa mambo yamejibu. Sasa wengi wanasema kwamba labda kwa nini wengi wanaenda mbali kumhusisha Vanessa kwenye hili jambo, kuna nini ambacho labda kimejificha? Lakini anyway, natamani mtazamaji niende moja kwa moja nisome comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamezicomment baada ya kuona hiyo picha ikimuonyesha Jux pamoja na mkewe Priscilla ikiwa mambo yametiki, au sio? Karibu uweze kusikiliza comment. Sasa comment ya kwanza ni ya mwanamuziki Diamond Platnumz, ameweka emoji fulani hivi akamalizia mwishoni pale akaweka emoji ya fire. Lakini pia comment ya pili ni ya jamaa anaitwa Pokoli. Huyu bwana ni dancer mkubwa kwelikweli. Huko mbele anasema kwamba Juma Tan Mr. Man, in no waste time, congratulations. Huyu Pokoli ni dancer wa mwanamuziki Davido. Huyu ni dancer wa Davido ambaye alishawahi kukutana na mwanamuziki Chris Brown, nadhani wengi mlibahatika kuona. Lakini pia kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy anasema AFB congratulations. Pongezi ni nyingi kwelikweli. Lakini pia kuna comment ya Flora Mvungi, huyu alikuwa mke wa H Baba. Flora Mvungi anasema kwamba mashallah, akaweka emoji za love love pale na nini. Mwingine anaitwa Nance anasema kwamba look at that, congratulations. Pongezi hizo. Huyu anaitwa Elizabeth Masawe anasema kwamba emoji za fire. Lakini pia kuna comment ya French Friends anasema kwamba screaming congratulations mama. Mwingine anasema kwamba comment ni nyingi kwelikweli hapa mtazamaji. Comment haya, kuna huyu jamaa huyu hapa. Comment ya Eli David, huyu bwana ni promoter yupo Faransa tu. Comment nyingine ni hii hapa. Kuna comment ya Eli David, huyu bwana ni promoter yuko Toronto, Canada. Anasema kwamba tumbo limekuwa kubwa faster, hii mimba kainywea kwenye chai, mbona harusi ilikuwa juzi tu? Eli David anauliza hiyo mimba imekuwaje, mbona harusi ilikuwa juzi? Mwingine anasema kwamba I'm so excited, kwamba nimefurahi sana kuona Jux na Priscilla tayari kabisa mambo ni mazuri. Mwingine anasema kwamba congratulations, so beautiful, wow, congratulations. Mwingine anasema kwamba never been this happy for strangers, oh congratulations, congratulations, congratulations. Comment ni nyingi sana za congratulations. Mwingine anasema kwamba wow, things we love to see, heart, congratulations. Congratulations, big congratulations. Comment za congratulations ni nyingi sana, ni nyingi sana, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Fruitfulness of marriage, congratulations, it is a blessing already. Yeah. Comment ziko ni fire sana. Mambo ni moto kweli kweli, japo wengi bado wanajaji kwamba hiyo mimba imekuwa saa ngapi, mbona juzi tu. Watu wanazidi kujaji. Kwa hiyo kila jambo zuri lazima liwe na maswali mengi.
Mwenye kupinga na pinga, mimba sio yako, si na nini, kila mtu anaandika la kwake, lakini ni wachache ambao wanapinga hiyo mimba, lakini walio wengi ni congratulation, emoji za love zinazidi kuteki nafasi kubwa sana, au sio? Mambo yako hivi kama mnavyoona, comment ni nyingi. Sasa nafasi yako kwako mtazamaji na wewe kuweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu Jux na mkewe Priscilla. Kama hivyo tayari mambo yameshajibu. Ni jambo la kusema asante God kwa sababu wako wengi ambao wako kwenye ndoa, kwenye mahusiano mpaka leo miaka 15 20 hawajafika hatua kama hiyo ya kuenjoy kama hiyo ambayo Jux na mkewe wanaenjoy, au sio?
Sasa wewe unatupigia kwa masava. Oma sava, oma sava, oma sava, oma sava, kelele unatupigia bana. Tuambie wanangu wa ghetto, na bini tundi kwa wanangu wa ghetto. Watu wanataka kusikia wimbo ambao inaongea ujumbe ambao inaleta mabadiliko kwa maisha yao.
Never give up.
Never, never, never give up. Never, never usikate tamaa, jua Mola. Wapatie point.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,